Tunangoja AU.
Siku ngapi Omosh?
Sasa tumebakiza masaa.
Tumebakiza siku ngapi Omosh?
Masaa.
Tumia jambo lote.
Ruto Raila asikose. Na akikosa Ruto, Raila akikosa AU, Ruto.
Uzege.
Raila akikosa Ruto.
Uzege.
Wewe.
Hey, I normally love these guys. Omosh 1 hour. Eh? Omosh 1 hour. Na usiku wa manane. Usiku wa manane. I love these guys. Anyway guys, Raila Amolo Odinga tunajua kura inaenda kufanyika on Saturday. But I want you Raila to know that Wakenya na dunia mzima kwa jumla kuna vitu mbili inatarajia kutoka kwako. Vitu mbili muhimu inatarajia kutoka kwako ambayo hujawahi kuifanya. Kitu cha kwanza, watu wanatarajia kwamba ukianguka kura, in case uanguke kura, usipite, ukubali kushindwa. Hapo si Kenya. That is AU. Hapo si Kenya. Don't say, we don't expect you to say kura haikukuwa fair, kura imeibiwa. No. Tunatarajia wewe ukubali kushindwa. Hiyo ni kitu moja ambayo Wakenya wanangojea kutoka kwako Raila Amolo Odinga, mgombea wa AU. Sawa sawa. Kitu cha pili watu wanatarajia kutoka kwako, hii ni Kenya na dunia mzima kwa jumla, ni BABA, it's time for you to retire. In case uanguke, I use the word in case uanguke. We are not sure utapita ama utapita ama utaanguka. But ukianguka, kitu cha pili watu wanangoja ni BABA uretire. Uende nyumbani, uanze kufuga kuku, nguruwe, na tuhakikishe pesa za uzeeni za wazee wa miaka 70 na kuendelea zinakufikia in time bila corruption. Hiyo ndio kitu watu wanatarajia kutoka kwako. Na ukifanya hivyo vitu mbili, heshima yako itakuwa juu zaidi. Heshima itakuwa juu zaidi. Lakini tunajua vizuri watu wangu. He? He, ngoja kwanza. Welcome to BIGY TV Show. Of course, here is the home of the best update. So make sure kama huja subscribe, tafadhali na kuomba tu subscribe. Ni bure, haikulipishi anything. Support me by subscribing. Twende pamoja. Unga ipatikane. Sawa sawa. So guys, Kura ndo inaenda kufanyika. Sato, we just count days. One day only, one day remain. Kura ifanyike pale Addis Ababa, Ethiopia. Na watu wengi wanasema oh, BABA haezi faulu, BABA anaenda kuanguka. Lakini tunajiuliza what comes after BABA in case BABA aanguke asipite? Je, atarudi kwa siasa? Je, atarudi kwa siasa? Na akirudi kwa siasa atakuwa upande gani? Opposition? Ama atakuja ajiunge, aendelee kujiunga na serikali? Ama BABA ni ule ule tu, atakuja aseme kitendawili, kitendawili alikuja kama malaika, sasa ni shetani. Nani huyo? Si mnamjua? Huyu William Ruto, wengine wanamuita Kasongo, alinidanganya, ameongea na viongozi wote wa AU. Kumbe alikuwa uongo. Aliniambia BABA, relax, hiki kiti ni yako. Asubuhi na mapema tuko ndani. Risasi ni moja tu, imeshatumika na imelenga na imegonga. Na kumbe alikuwa anadanganya. Alitaka tu mimi nitoke kwa serikali. Will BABA come with that hiyo form yake yenye tu tumezoea kutupanga mapangale, mapangale, mapangale. BABA atakuja akitupanga ama atakuja anyamaze na arudi home na atulie, amue achane na siasa? Hapo ndo watu wanajiuliza kama BABA ataanguka, atakuja, na akikuja Wakenya, are we ready to support BABA again? Tuko ready kusupport BABA in 2027 Jan election?
Tuko ready kumsikiza kusema sasa, tuachane yaliyopita, wacha tugange yajayo. Are we ready for that, man? Ama watu watasema, "Ah, baba, wewe kwanza cha kwanza uliachana na ulituacha, tumehang, ukaingia kwa serikali. Na sisi hatutaki yaliyopita. Tunaganga yajayo wenyewe." Baba. But baba, kama hii video itakufikia, unajua Wakenya wanakuanga amazing people. They can share this video to your account direct na upate. Baba, mi nakwambia kama itakufikia hii video. Maybe kuna fans wangu hapa mmoja anakuanga connection sana na baba. Ama na mtu ako karibu na baba. So mi nataka kuambia baba, to maintain your legacy baba, in case utaanguka baba. Baba, baba, hapo si Kenya. So usiseme kura zimeibiwa. Tafadhali kubali matokeo, usiseme imeibiwa. We kubali matokeo venye itatokea. Na in case ukipita, we will celebrate you guy. Tuta celebrate baba, at least itakuwa the first time golden has opened door. Kumbe ulikuwa, yani tutasema kumbe ulikuwa wewe ni kiongozi wa mataifa, si wa nchi. Si wa nchi. Tuta celebrate sana. In fact, tutatangaza public holiday. Everybody will close the shop. Kila mtu ataenda kazi. Tukucelebratie baba. Lakini ukianguka baba, relax, rudi home na uretire. Hata usikuje kwa siasa tena ikupe pressure. Wewe retire salama. Wewe enda huko Bondo, lima waru, mangwashe, vuga tukuku, kakondoo hapo. Alafu hata uweke ka garden kazuri kama haka kangu, kuna